Wao haikuwa sawasawa kwa Mungu. So unapomtumikia Mungu kwa uaminifu, kuna mahali Yesu mwenyewe anasema nimepata Mwisraeli halisi, a true Israelite, yaani yule mtu ambao ameokoka na hana dosari ndani ya roho yake. Sasa roho akimwangalia anaona ya kwamba ile mambo yanayosema ni ukweli, hakuna dosari ndani yake. Na hivyo ndio Mungu anataka wale wanaomtumikia ama those ones who are ministering for God, lazima wawe watu ambao they are blameless, ni watu ambao wako wameshika njia na wameshika neno la Mungu na wanatii sauti ya Mungu na wanafanya maagizo ya Mungu, na basi kanisa litasonga mbele. So watu wengi wamesahau mambo ya ndoto, wameona ni kama ni ya upuzi, lakini si ya upuzi, ni muhimu zaidi. Hata mwanzilishi mambo yenye alitumia zaidi ilikuwa ni mambo ya ndoto. Hata mavazi, hata sheria zote Mungu alikuwa anatoa unabii, hii mambo ifanyike hivi, hii mambo ifanyike hivi, hii mambo ifanyike hivi. Asante.
Basi mimi kwa majina wananiita Mwinjilisti Timothy Mende, ambaye napenda neno la Mwenyezi Mungu na limenifanya mpaka nikaokoka, nikatoka mahali nilipokuwa, nikakubali Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo nikiongelea kuhusu mafunzo ambayo tumekuwa nao tangu jana, ni mafunzo mazuri ambayo ya kufanya wale wenye ambao bado wako nje kurudi kwa Bwana, kurudi kwa Mungu. Nikienda katika mafunzo ambayo ni askofu wetu ambaye ni Profesa John Mweresa ambaye alifundisha kwa siku ya leo. Amefundisha maneno ambayo iko ya ukweli kabisa, kwa sababu hata ukisoma utapata ya kwamba manabii wengi ambayo walio timiza maneno yao walikuwa wanapewa na Mungu kupitia katika ndoto. Angalia Josefu aliona ndoto, ndoto ikamsongeza mahali alipokuwa hajui, na akapata amefika mahali pale. Tukienda tutapata ya kwamba kama Samueli tena alikuwa hivyo, na nikiangalia nitaona saa hii ukiangalia katika vitabu vyetu vitakatifu kuna kitabu cha unabii, kitabu cha mwisho ambayo ni cha Ufunuo, ambayo wakati Yohana alipoandika hiyo kitabu alisema ndio unabii wa mwisho, na unabii huo tukiangalia umepaki kwa ndoto. Kuna manabii wengi saa hii wanapikanisa washiriki kwa makanisa, manabii wengi wameharibu makanisa, manabii wengi wanatoa maneno ambayo ni ya uongo, lakini tukifuatana na maneno ambayo profesa amesema, maneno ya unabii ambao unatoka katika usingizi, na tuwe tunaona unabii wa ukweli kutoka katika ndoto ambaye inaweza kujenga taifa letu la Kenya na kujenga kanisa letu la Israeli na makanisa mengine, tutakuwa tunafanya jambo la muhimu. Ndoto ni unabii ambao uliobaki ambaye Mungu aliyetuachia. Ukiona jambo ambalo liko katika usingizi, tafakari kwanza, uliangalia hili jambo linasema nini? Ni unabii. Kama mimi mwenye ambaye nimesimama mbele ya hii kamera, ninaweza kupitisha ya kwamba kuna wakati ambapo nilipoona katika usingizi, niliona nyota ilitoka juu na ikapiringika mara tatu, na wakati ilienda iende mara ya nne, nikaishika kwa hewa, nikaiweka kwa mikono, nikaamuka nayo. Wakati huo, mwaka huo, niliona mkono wa Mungu ambaye aliyenifanyia. Baadaye nikaishi karibu miaka 7 nikiona mkono wa Mungu. Tena nikarudi nikaona nyota hiyo ilitoka tena mara ya pili, ikakuja ikapiringika mara ya tatu. Wakati nilipoenda niende niishike, na ikatawanyika ikakuwa kama miale. Hiyo miaka tangu wakati huo tena maisha yangu ikarudi chini. Kwa hivyo ndio ninaamini ya kwamba ndoto ni unabii. Kupitia katika hiyo ndoto ambayo mimi mwenyewe nilipoiona ilikuwa ni ukweli, na mambo ambayo askofu amefundisha ni ya ukweli, ni ya ukweli, ni ya ukweli. Na Mungu awabariki Waisraeli wote na wasio Waisraeli, wale ambao wanatuona kutoka sehemu mbalimbali. Fuateni yale yale ambayo imefundishwa. Ni asante. Mungu awabariki nyinyi wote.